Karibu ndugu mtazamaji wa BHN VEO TV, uwe pamoja nasi kusikiliza habari tulizokuwepo nazo siku ya leo. Ni pamoja na kuwepo kwa utata wa utoaji PF3 kwa majeruhi. Mimi ni Oliver Musa, Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipoagiza fomu ya polisi namba 3 PF3 kutolewa hospitali, lakini miaka 2 baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa mabadiliko ya utaratibu wa kudai fomu hiyo kabla ya tiba kutolewa, utekelezaji wa maagizo hayo umeingiliwa na utata. Akitoa ufafanuzi kuhusu swala hilo, aliyekuwa mkurugenzi wa tiba wa wizara hiyo, Dr. Margaret Mhando amesema kwamba wagonjwa wote ambao wamepata matatizo ya kupigwa, kuumia na ajali wanapaswa kufanyiwa matibabu pasipo usumbufu wa aina yoyote ili kuondokana na vifo visivyotarajiwa kwa majeruhi. Agosti 22, 2016, aliyekuwa waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu aliagiza PF3 zitolewe kwenye hospitali kwa lengo la kunusuru vifo vya majeruhi wengi kutokana na kucheleweshwa kwa ufuatiliaji wa fomu za PF3. Mei 18, 2021, Rais Samia aliagiza kuangalia upya kwa sheria hiyo ili majeruhi wanapofikishwa hospitali wafanyiwe huduma kwanza, ndipo masuala ya kuhusiana na PF3 yaendelee. Vile vile Rais Samia amesema wanaopata ajali huumia katika viwango tofauti tofauti, wengine wanapofika hospitali hutakiwa kufanyiwa huduma kwa haraka ili kunusuru maisha yao, lakini ni sheria ya nchi inasema hawezi kuhudumiwa hadi aende na PF3. Hata hivyo, serikali iliweka utaratibu wa mtu anapokuwa ameumia apate PF3 kwa mujibu wa sheria za kifungu cha 170 cha kanuni za kudumu za jeshi la polisi ili aweze kupokelewa na kupewa matibabu hospitali. Msingi wa PF3 ni kutaka kujua mazingira ya mtu huyo, aliumia wapi na alikuwa akifanya nini, lakini pia fomu hiyo hutumika kama ushahidi mahakamani iwapo mtu ameshambuliwa au kupigwa, ili mahakama ijue ameumia kiasi gani ili kurahisisha swala zima la utoaji adhabu. Chiando Masatu, mkazi wa Pugu jijini Dar es Salaam, amesema wiki 3 zilizopita alivamiwa na vibaka eneo la Majohe ambao walimtoboa kwa bisibisi kichwani na mkono wa kulia wakati akijikinga asitobolewe macho. Amesema alikwenda kupata matibabu kwenye hospitali moja ya serikali iliyopo jirani, lakini kutokana kuwa na PF3 hakupata huduma, hivyo aliamua kwenda hospitali binafsi kwa ajili ya matibabu, na baada ya kupata nafuu hakufuatilia kabisa fomu ya PF3. Naye Gaspar Robert amesema baada ya kupata ajali ya gari eneo la Kiluvya madukani, walitakiwa kupewa huduma ya kwanza katika hospitali za serikali mjini Kibaha mkoani Pwani. Amesema wauguzi walikataa na kumtaka mmoja wa majeruhi atafute bodaboda nje ya geti la hospitali ili wamtume akafuatilie PF3 polisi na zitakapofikishwa ndipo atibiwe. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashidi Mfaume amesema mgonjwa yoyote anapokwenda hospitali hata awe wa ajali, cha kwanza ni kumtibu. Hata hivyo, Ambakisye Mwakifangwe, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria SHIKUHATA, amesema PF3 kama zikianza kutolewa hospitali itakuwa jambo rahisi kwa majeruhi kupata tiba. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi Oliver Musa, BHN VEO TV.